Hakuna kesho bila leo. Hakuna kesho bila leo. Hiki tuweke kwenye akili yako. Hakuna kesho bila leo, na hakuna leo bila jana. Hakuna mtoto bila mzazi, na hakuna mzazi bila, lakini uko mzazi mwenye hana mtoto, lakini hakuna mzazi bila mtoto. Tukamate vile, kwa maana naye mwanawezi sema iko tasa, hayazaa, lakini kuna vitu vyenye anavyovifaa inaonyesha kwamba ni mzazi, kwa sababu iko na matiti, iko na kila kitu. Lakini kitu nataka nikuambie kitu ya leo, ama kitu nataka nikufundishe mu maisha yako, ondoa kitu wanaita zarau. Usimzarau mtu, usizarau wakati, usizarau siku, hata kama mvula inaweza la mke iko nanyesha na ulikuwa na mpango wa kufanya kitu kesho. Jitahidi sana usizarau mtu. Kuna watu wenye walizaraulika jana na juzi, lakini kesho yao ikaongea, lakini muda yao ikaongea. Na wewe nakutangazia kwamba muda itaongea. Haijalishi wewe ndio umezaraulika, haijalishi watu wamesema vingapi juu yako, muda itaongea. Andika kwenye komando, useme tu amen, utayaona. Hakuna siku ngapi zitapita na hujaona changement ama hujaona mabadiliko. Mungu akubariki sana na karibu sana kwenye konta yetu. Huko mafundisho mengi utayasikia na yatakusaidia, yatakufortifie, yatakupatia tena nguvu ya kufika mkesho wako ya heshima. Ubarikiwe mpendwa, mahali pote unapokuwa. Niite mtumishi wa Mungu Isaac Kulimushi Mwezi, na itakuwa baraka sana. Amen.